Tunao mpango mkakati juu ya mashindano haya ya Jumuiya za Madola, Jumuiya ya Madola na mashindano ya Olimpiki. Lakini leo kwa sababu tunazungumzia Jumuiya ya Madola, tumekubaliana na wenzetu wa TOC tuanze maandalizi mapema. Ni kweli tumekuwa na mafanikio kama ambavyo ndugu Tandao amesema, tumepata medali kadhaa tangu tulipoanza kushiriki, lakini tunayo fursa kubwa ya kupata medali nyingi zaidi. Tunachohitaji kukifanya kwa nguvu na kimkakati ni kufanya maandalizi makubwa. Na tumewaambia wenzetu wa TOC wakati mwingine tunakuwa na lugha nao ngumu kidogo, kwamba safari hii tusikubali medali chache. Kwa tutaanza kuandaa vijana mapema, na bahati nzuri Mheshimiwa Makamu wa Rais, vijana wengi wapo wenye uwezo wa kwenda kufanya vizuri kwenye michezo yote, iwe ni ngumi, iwe ni kuogelea, iwe ni riadha, iwe michezo mbalimbali, tunao wengi. Sasa bahati nzuri pia serikali inawekeza sasa hivi kwa kiasi kikubwa sana kwenye michezo na kujenga miundombinu, na sisi wizara sasa hivi tuko kwenye mradi mkubwa wa kuendeleza hii michezo, ukiondoa soka ile mikubwa ambayo ina mahitaji makubwa sana. Tunajenga kituo kitakachotuwezesha wanamichezo hawa wanaoshiriki mashindano ya Jumuiya ya Madola na Olympic kujiandaa vizuri. Tunakijenga pale Babati. Tunakijenga Babati kwa sababu hali ya hewa ya Babati inafanana sana na maeneo mengi ambako michezo hii inafanyika. Sasa wachezaji wetu wanaandaliwa Dar es Salaam kwenye joto kubwa, afu wanakwenda kushindana kwenye baridi kali. Wakifika kule wanashindwa kwa sababu ya baridi. Kwa hiyo tunatengeneza hiki kituo pale Babati, kikiwa tayari tunaamini tutapata wanamichezo wazuri watakaoshiriki vizuri kwenye mashindano haya.